TARI ni moja ya taasisi muhimu sana kwenye Wizara ya Kilimo. Na si tu Wizara ya Kilimo, bali ni moja ya taasisi katika nchi yetu. Na hasa kwa kuzingatia kwamba nyinyi jukumu kubwa mlilopewa ni kufanya utafiti. Na bila utafiti hamna kilimo. Na bila kilimo hamna maisha Tanzania. Kwa hiyo nyinyi ndio mmebeba moyo wa nchi yetu. Mmepewa dhamana ya kufanya utafiti wa mbegu mbalimbali, utafiti wa mambo mbalimbali yanayohusiana na kilimo. Kwa hiyo mmepewa jukumu kubwa na la muhimu sana ambao ni moyo na muhimili wa maendeleo ya nchi yetu. Kwa hiyo nataka niwaambie mna kazi ya muhimu mno mno mno, na nawapa hongera kwa kazi mnayoifanya. Lakini pia mmefanya kazi ya kusimamia tafiti zote zinazofanyika hapa nchini, ikiwa ni pamoja na kuziratibu. Lakini zaidi ya hayo, unaweza ukafanya tafiti alafu zikaishia kwenye makaratasi. Baada ya utafiti nini kinapatikana? Teknolojia mbalimbali zinagunduliwa. Teknolojia zile zikigunduliwa zinasambazwaje? Kwa hiyo umepewa jukumu la kuhaulisha hizo teknolojia, kuhakikisha mnahamasisha zinawafikia wakulima na wanaweza kuzitumia kikamilifu. Hii ndio jambo ambalo mnalo pia la pili, na nawapa hongera kwa sababu hili tumeona nalo mnalifanya vizuri sana, na Mungu awabariki kwenye hilo. Sasa namna gani tutafikisha teknolojia hizi ziwafikie wakulima, ziwafikie Watanzania, ili tuhakikishe kwamba tunarekebisha na kuboresha kilimo chetu? Ndio kazi kubwa ambayo sisi tunayo. Lakini jambo la tatu ambalo tunalo, sote tunajua, pamoja na mambo mengine yote na ujanja mwingine wote, kitu cha kwanza tunachohitaji ni chakula. Lazima kwanza upate chakula, ule vizuri, uwe na lishe nzuri, ndio mambo mengine yote yanafuata. Na ndio maana kama taifa tumeliwekea uzito unaostahili swala la usalama wa chakula. Sasa usalama wa chakula ili uweze kwenda sawa sawa, lazima tuanzie kwenye mbegu, ndio kutakuwa na usalama wa chakula. Usalama wa chakula ni usalama wa taifa, ni usalama wa nchi. Tusipokuwa na mbegu tunazoziamini sisi, hali ya nchi na usalama wetu utakuwa uko hatarini. Kwa hiyo nyinyi mmepewa hii dhamana sasa, muhakikishe mnasimamia swala la mbegu, mnazigundua mbegu ambazo zinafaa katika mazingira ya kwetu. Maana yake mmesimamia usalama wa nchi yetu. Hii ndio jukumu ambalo kwa kweli mnalo, na mimi nasema mnalifanya vizuri sana, kwa sababu kama waziri wenu nimeridhika kazi mnayoifanya kwa kweli. Sasa ili tuhakikishe tunafikia mahitaji ya nchi tuliyo nayo, tuna mahitaji ya mbegu zilizo bora, mbegu bora hapa nchini ambazo ni nyingi, na mpaka sasa hivi matumizi yake bado yako chini, kwa sababu katika maeneo mengi inaonekana uzalishaji wa mbegu bado uko chini. Kwa mwaka jana ndio tumefikia tani 71,000 kama nchi, lakini mahitaji ni zaidi ya tani 186,500. Sasa tumefikia hizo, lakini katika hizo mbegu zote ambazo zimepatikana nchini ambazo ni mbegu bora, bado asilimia zaidi ya 93 zinatokana na uzalishaji wa hapa nchini ambao mchango mkubwa umefanywa na TARI. Kwa hiyo hilo nalo nawapongeza sana sana sana. Kwa hiyo basi leo nilipoambiwa leo nije kufanya hii kazi, nataka niwahakikishie ninayo furaha kubwa sana kupata hii fursa ili niweze kuja kuzindua matrekta na zana zake kwa ajili ya kuimarisha uzalishaji wa mbegu bora za mazao ya kilimo ambazo kwa kweli zinafanywa na TARI. Ndio maana nikaamua nikasema hapa lazima mimi mwenyewe nije. Nimefurahi sana sana sana. Kazi hii ni moja ya mikakati ambayo tumeiweka kama Wizara ya Kilimo pamoja na serikali ya awamu ya 5 kuhakikisha kwamba tunaimarisha miundombinu ya vituo vya utafiti hapa nchini ili tuweze kuzalisha mbegu zilizo bora na zile zinazohitajika. Lengo kubwa la mkakati huu ni kuhakikisha kuwa tunakidhi mahitaji ya mbegu bora kwa wakulima wetu na pamoja na vile kupunguza uagizaji wa mbegu kutoka nje ya nchi, kwa sababu tukiendelea Na kuagiza mbegu kutoka nje, kama nilivyosema pale awali, tunahatarisha usalama wetu. Kwa hiyo lazima tuwe na uwezo wa kuzalisha mbegu zetu sisi wenyewe hapa nchini. Ndugu wafanyakazi, katika mwaka 2019-2020 serikali kupitia programu ya uendelezaji wa sekta ya kilimo awamu ya pili, yani ASDP2, katika fedha zake za maendeleo pamoja na mambo mengine ilitenga fedha kwa ajili ya kuimarisha miundombinu ya mashamba ya utafiti na uzalishaji wa mbegu bora kwa lengo la kuchangia upatikanaji wa mbegu bora ili kukidhi mahitaji ya wakala wa mbegu, yani ASA, lakini pia makampuni binafsi yanayohitaji mbegu za awali kutoka TARI na hatimaye kusambazwa kwa wakulima. Katika mwaka 2019-2020 serikali imetupatia fedha kwa kuweza kununua matrekta 7 na zana zake ambazo zitatumika katika kupanua mashamba ya uzalishaji wa mbegu na miche ya mazao, lakini pia kuimarisha mashamba ya utafiti kwa kuzalisha aina mpya za mbegu bora za mazao mbalimbali. Nataka niseme tunaishukuru sana serikali kwa kutupatia hizi fedha. Kwa kweli hizi fedha sasa zinaenda kutumika ipasavyo. Maanake haya matrekta haya ni ahadi ambayo tuliisema, tukasema tutaimarisha hivi vituo vya utafiti, tutavipatia zana bora. Sasa matrekta yako mbele yetu na leo tunayazindua. Sasa swala tena la kukosekana kwa mbegu litakuwa ni historia, labda tuwe wazee. Kwa hiyo hili ni nzuri sana. Ndugu wafanyakazi, Wizara kupitia ASDP2 imeendelea kuimarisha mazao ya kimkakati ikiwa ni pamoja na michikichi, korosho, pamba, ngano, mkonge, alizeti, mahindi, mtama, uwele na zabibu. Aidha, mikakati hii ya wizara chini ya ASDP2 imechangia zaidi na inasisitizwa na imesisitizwa sana na Mheshimiwa Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassimu Majaliwa Majaliwa, ambaye amehamasisha sana sana swala la uzalishaji wa miche ya michikichi lakini pia mkonge hapa nchini. Na kwa nini amefanya hivyo? Ni kwa sababu tunahitaji kujitosheleza kwa mafuta ya chakula, mafuta ya kula. Tumekuwa tunatumia fedha nyingi za kigeni kuagiza mafuta ya kula kutoka nje. Sasa tunafikiri kama nchi lazima tufike mahali tuzalishe mafuta ya kutosha yanayotokana na michikichi na mazao mbalimbali yanayotokana na mbegu za michikichi. Ndio maana tukasema lazima tuongeze uzalishaji wa mbegu za, yani miche ya michikichi na ipandwe sehemu mbalimbali. Na TARI mlipewa hii jukumu na mmeanza kulifanya vizuri, na mimi nasema nawapongeza kwa kazi nzuri ambayo mmeifanya katika hilo.